Zahmid TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi musallian ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Leo tutazungumzia hekima iliyopo katika sheria ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Kwa nini Uislamu umeruhusu wake wawili kuolewa? Kwa nini wake watatu? Kwa nini wake wanne? Ni jambo ambalo kwenye jamii ni zito. Imekuwaje kuwaje? Kuna siri gani? Kuna yapi ambayo Uislamu umeyaweka? Kwa nini sheria imewekwa hivi? Hii kanuni ina siri gani ndani yake? Leo nitawaeleza yote hayo ili muondolewe na wasiwasi ambao wengi wanaupata huko ulimwenguni. Oh, haifai, inakuwaje mtu na wake wawili watatu? Sikilizeni maneno haya. Medical doctors wanazungumza kitu kinachoitwa mortality rate. Wanazungumza kitu kinachoitwa infant mortality rate. Wanazungumza kitu kinachoitwa child mortality rate. Ni idadi ya vifo, yani watoto wanapozaliwa huwa wanakufa. Katika kila watoto 1000 kuna hesabu fulani ya watoto hufa. Wanaeleza medical doctors kwamba idadi ya watoto wanaokufa wa kiume huwa ni kubwa kuliko idadi ya watoto wa kike wanaokufa. Kwa hiyo maana yake nini? Vijana wa leo hii au wale watoto kabla ya kufikisha miaka 5, kuna watoto wengi wa kike na wa kiume waliokufa. Watoto wengi waliokufa ni wale watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Kwa katika jamii yoyote, hata hapo Tanzania, tukipiga mahesabu vijana wa kiume na vijana wa kike, tutakuta wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa mfano, ukienda katika nchi ya New York City, ukachukua labda wanawake wote na wanaume wote waliopo katika New York City, wakaolewa wale wanawake na wanaume waliopo New York City, basi wanaume wote, kila mwanaume mmoja atapata mwanamke mmoja wa kumoa, alafu watabaki wanawake milioni 8 hali ya kuwa hawajaolewa kutokana na wingi wao. Ukienda Germany, ukienda UK, lau kila mwanaume atapewa mwanamke mmoja pale UK wa kumwoa, kitakachotokea ni kwamba kutabaki wanawake milioni 4 hawajaolewa. Ukienda Ujerumani, kila mwanamke akaolewa na mwanaume mmoja, wakaisha wanaume wote, kutabaki wanawake milioni 5 hali ya kuwa hawajaolewa. Ukienda Urusi, likifanyika hilo, watabaki wanawake milioni 9 hali ya kuwa hawajaolewa. Na hapo Tanzania likifanyika hilo, watabaki wanawake milioni 1 hali ya kuwa hawajaolewa. Swali ni kwamba hizi namba, hawa wanawake milioni 9, milioni 1 ambao watakuwa hawajaolewa, hawa nani atakayewaoa? Hawa hawana haja hawa. Hivi hamhisi, hamuoni kwamba idadi hii ya wanawake watakaobaki hali ya kuwa hawajaolewa, hamuoni kwamba ikiwa kama hawajaolewa mke wa pili, ikiwa kama hawajaolewa mke wa tatu, hii milioni 9, hii milioni 5, hii milioni 4, ikawa hawajaolewa mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, hivi hamuoni kwamba hawa wanaweza wakawa ndio sababu ya kitu kinachoitwa ukahaba? Hamuoni kwamba hawa wakikaa bila kuolewa ikawa ndo sababu ya kupatikana kitu kinachoitwa prostitution? Hamfikirii hayo? Hamuoni hayo? Sheria ya Uislamu ilivyoliona hilo ikatoa nafasi kila mwanaume aoe wake wawili, kila mwanaume akiweza aoe wake watatu, kila mwanaume akiweza aoe wake wanne. Lakini haishii hapo. Kuna kitu medical doctors wanazungumza kitu kinachoitwa life span, yani umri wa mtu kuishi, umri wa mwanadamu kuishi. Medical doctors wanaeleza kwamba wanawake wote duniani na wanaume wote duniani, wanawake huishi sana kuliko wanaume. Lifespan ya wanaume ni miaka 70 mpaka 72, lakini umri wa kuishi mwanamke ni miaka 75 mpaka 77. Angalia, wanawake wanabaki wengi, wanawake wanakuwa wengi. Hawa wanaobaki, hii idadi kubwa ya wanawake ambayo itakuwa hawajaolewa, wataishije hawa? Itakuwaje maisha yao? Ndugu yangu Muislamu, mwanamke ambaye mumeo amekuoa wewe ni mke mmoja, unaonaje? Uko tayari Wale wanawake wengine ambao hawajastiriwa, uko tayari waje kumuiba mmeo? Wale wanawake wengine ambao hawajastiriwa, uko tayari wafanye ukahaba? Wale wanawake wengine ambao hawajaolewa, uko tayari wawe ni maprostitute? Sheria ya Uislamu ni sheria iliyokuwa nzuri, imekuja na tiba ya kupunguza ukahaba, tiba ya kuondosha kabisa prostitution. Tukubalini sheria ya uke wenza, kwa sababu ndo sheria pekee itakayoondosha maradhi ya zinaa na ndo sheria pekee itakayoondosha kabisa ukahaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zahmid TV.